Polisi mkoani Shinyanga linafanya uchunguzi na kuwasaka watu waliofanya vitendo vya uporaji mali za majeruhi wa ajali ya basi iliyotokea Jumatano jioni mkoani humo na kusababisha vifo vya watu 10 na majeruhi 55. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Justus Kamugisha amesema jeshi la polisi limesikitishwa na vitendo hivyo visivyokuwa vya kibinadamu vya kuwaibia watu waliopata ajali badala ya kuwaokoa. Shaban Alei ana undani wa habari hii.
Akiongea na Star TV kuhusu afya za majeruhi wa ajali hiyo mbaya, Kamugisha anasema majeruhi wanaendelea na matibabu katika hospitali za rufaa za mkoa wa Shinyanga na Bugando, na madaktari pamoja na wauguzi wanaendelea kuokoa maisha ya majeruhi hao.
Tangia ilipotokea ajali mbaya jana Shinyanga, ambayo jumla ya majeruhi waliopelekwa hospitali ni 55 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga, lakini kati yao 55 waliopelekwa, 17 wamepewa rufaa kwenda hospitali ya Bugando, lakini pia watano waliomba rufaa, jamaa zao wameomba rufaa ili kwenda kuwatibu huko mbele ya safari. Lakini pia majeruhi 12 wameruhusiwa baada ya kupata matibabu pale pale hospitalini. Kwa hiyo tuna jumla ya majeruhi ambao wamebaki pale hospitalini 21. Lakini wale waliofariki dunia 10, 7 wametambuliwa na kuchukuliwa na jamaa zao. Lakini maiti 2 bado ziko hospitali na mmoja bado hajatambuliwa. Kwa hiyo tunawasa wananchi ambao jamaa zao walisafiri, ndugu zao walisafiri, waweze kwenda kuwatambua au maiti.
Kutokea, Kamugisha anasema kundi la watu waliokuwepo eneo hilo walifanya vitendo visivyokuwa vya kiungwana vya kuwapola majeruhi fedha pamoja na mali sanjari na simu.
Lakini pia kilitokea kitendo ambacho ni kibaya sana ambacho napaswa nikikemee na nina uhakika jamii nzima haipendi. Wakati wa uokozi jana, kuna watu waliojidai wanaokoa, lakini wakoa wanapora mali za abiria. Wamepora fedha, wameporwa simu na vitu vingi vingi vya thamani. Hii ni tabia moja mbaya sana. Mtu ameshapata ajali, ameshapata maumivu, na wengine bahati mbaya wamefariki, lakini wewe unajidai unakwenda kuokoa, lakini unakwenda kuiba. Na wengine hawakwenda kuokoa kabisa, walikuwa wanakwenda kuiba mali za watu walioathirika na hiyo ajali. Kwa hiyo ni tabia moja mbaya sana, na watu waliokuwa karibu wanafanya kazi karibu na barabara pale walishiriki katika hilo, lakini baadhi ya wananchi kutoka vijiji pale jirani walishiriki katika hilo, katika udokozi huo. Ni tabia moja mbaya sana. Tunafanya uchunguzi na tutahakikisha tunawapata waliopora mali za abiria.
Basi la kampuni ya Unique aina ya Scania lenye namba za usajili T 148 BKK likitokea Mwanza kwenda Tabora liligonga tela ya lori aina ya Scania lenye namba za usajili T 635 AJK katika eneo la Samuye na kusababisha vifo vya watu 10. Shabani Alei, Star TV, Shinyanga.